Mtazamaji Matiya TV, kama ilivyo kawaida yetu kuletea habari na matukio mbalimbali. Leo tuangazie sakata la uchaguzi huko nchini Marekani. Jina langu ni Yasinta Lisu. Rais wa Marekani Donald Trump amekataa kujitolea kupokezana madaraka kwa amani akishindwa katika uchaguzi mkuu wa Novemba. Bwana Trump anaamini kwamba matokeo ya uchaguzi huenda yakaamuliwa katika mahakama kuu ya juu zaidi, akieleza kwa mara nyingine tena mashaka yake kuhusu upigaji kura kwa njia ya posta. Majimbo zaidi yanatoa wito kwa upigaji kura kwa njia ya posta, yakisisitiza umuhimu wa wapiga kura kwa usalama dhidi ya maambukizi ya korona. Mwaka 2016 Bwana Trump pia alikataa kujitolea kukubali matokeo ya uchaguzi katika kinyang'anyiro kati yake na mgombea wa Democratic Hillary Clinton, hatua ambayo alitaja kama shambulio dhidi ya demokrasia ya Marekani. Hatimaye Bwana Trump alitangazwa kuwa mshindi licha ya kuwa hakupata kura za watu wengi ambazo pia bado anatilia shaka. Awali siku ya Jumatano, rais wa Marekani alitetea uamuzi wake wa kumtafuta jaji wa mahakama ya juu zaidi kabla ya uchaguzi wa kujaza nafasi iliyoachwa wazi na marehemu Ruth Ginsburg, akisema kuwa anatarajia matokeo ya uchaguzi yakifikishwa mbele ya mahakama hiyo. Trump alikuwa anaashiria kwa mara nyingine kwamba madai yake yaliyozua utata kwamba kura iliyopigwa kupitia mfumo wa posta inaweza kuibiwa. Rais amesema atamteua jaji wake kuongoza mahakama hiyo Jumamosi hii. Atachukua nafasi ya Jaji Ginsburg aliyefariki Ijumaa iliyopita. Wafuasi wa Bwana Trump wanaamini mteuzi wake akiidhinishwa na bunge la Seneti itadumisha takwimu ya 6-3 ya wahifadhina kuongoza mahakama hiyo ya juu zaidi katika siku zijazo. Mtazamaji wa Matiya TV, hizi ni habari na matukio mbalimbali yanayoendelea kujiri hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali. Jina langu ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.